Mwaka 64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakungoja, walifanya chini nene Tanzania na itaja kuwekwa kwa CCM, muungano umefana. Ni muungano wa kweli wa kuigwa Afrika.
Bila shaka hujambo. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi kinachokuletea kinagaubaga, mjadala, simulizi na sauti zinazomulika na kuturejesha nyuma kuifahamu kinagaubaga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa muungano wenyewe. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar unahesabu miaka 60 tangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walipoongoza nchi zao huru na kubeba maono ya pamoja na hatimaye kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halikuwa jambo jepesi. Simulizi zinaeleza kuwa ni jambo lililoongozwa na uzalendo mkubwa. Tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1964 haitasahaulika, kwani ilikuwa ni siku ya kilele cha mjadala wa makubaliano ya kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya vikao na mijadala baina ya nchi mbili huru.
Hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Huu ni muungano ambao umeendelea kuwa tunu muhimu kwa Tanzania, na kila kiongozi anapokula kiapo huapa kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni muungano pekee duniani uliobeba upekee mno, muungano uliodumu kwa muda mrefu ukiwa imara zaidi. Uungwana, ustahimilivu na ya haiba ya wanamuungano wenyewe imekuwa tunu muhimu kwa uhai wake.
Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Historia inamulika nchi nyingi za Afrika miaka ya 60 zilijaribu kufanya muungano kama huu, lakini waliishia njiani ama wakati wa mjadala au katikati ya safari ya muungano wenyewe. Misri, Libya na Syria ziliunda muungano wake, lakini wakati wa utekelezaji wake mambo yaliharibika na kuvunjika. Ahmed Sekou Toure na Kwame Nkrumah walijaribu kuunda muungano wa nchi za Afrika wakiiweka Ghana, Guinea na Mali, lakini mashaka yaliwakumba, haikuwezekana. Nchi nyingine zilizojaribu kuungana ilikuwa ni Senegal na Gambia na kuunda Senegambia, lakini maisha ya muungano huu yalikumbwa na mashaka mapema mno na ndoto yake kupotea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa kwa umadhubuti mno, iliunganishwa na maslahi ya pamoja na wakati mwingine kukubali kupoteza baadhi ya mambo ili kukubaliana na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi hii ilisimamiwa mno na majabali wa muungano huu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tarehe 26 Aprili mwaka 1966 ilikuwa ni kumbukizi ya miaka miwili ya muungano wenyewe. Watanzania waliunganika kushangilia uhai wa muungano kwa miaka hiyo, na ni jambo ambalo halitasahaulika. Hotuba za viongozi wawili katika siku hii zinaweka kumbukumbu. Sheikh Abeid Amani Karume alitoa hotuba iliyojaa ujasiri na kuwapa nguvu wa Tanzania na Waafrika, na ililenga kuweka nguvu zaidi, na haikuwa hotuba ya mashaka, ilikuwa hotuba iliyokuwa na nguvu mno.
Maneno yenyewe ni haya. Kwanza, wananchi, tazameni tulivyo, mkisha mtazame hapa chini, pana jeshi la wananchi, pana polisi ya wananchi, pana penia wananchi, pana kila maendeleo ya wananchi, na hii ndio adhima ya muungano. Waafrika waendeshe Afrika kwa nafsi zao bila ya kuongozwa na watu wengine. Muungano wa Tanzania unaonesha mithali katika Afrika, mithali yenyewe kuthibitisha nini viongozi wa Kiafrika kabla hawajapata independence walikuwa wakisema. Neno lililokuwa likisemwa ni hili hapa Tanzania, ya kwamba kila mmoja akijitapa, mara tu nikipata serikali yangu katika nchi yangu lazima nilete uhusiano na muungano wa Afrika, tuzidi kuendelea kwa maendeleo yaliyo bora. Lakini si bahati mbaya, Watanzania mjue, si bahati mbaya, bahati nzuri, muungano ndio huu hapo Watanzania. Tena mnataka nini? Na wote walioyasema watathibitisha, lakini msiwe na haraka. Mnataka wathibitishe wote leo? Kwani uhuru ulipatikana siku moja Afrika nzima? Ulipatikana hatua baada ya hatua. Muungano wa Tanzania ndio hatua ya mwanzo. Na msife moyo wananchi wa Tanzania, wenzenu wako jirani wanakuja unga. Tukirejea katika Tanzania, tunajua kwamba manunguniko yako kwa Watanzania mengi, lakini zaidi mawili: uchumi na heshima ya Watanzania. Leo ni wajibu wangu nikuambieni kwamba Tanzania ni serikali ya hatua na Watanzania ni watu wa hatua. Hayo yaliyomo mioyoni mwa Watanzania yamo mote, tangu president mwenyewe yako moyoni mwake, lakini anajua kama Tanzania hatua baada ya hatua. Masikitiko mawili, uchumi na heshima ya Watanzania. Tunakuhakikishieni Watanzania, yako nyuma yanakuja, yako nyuma yanakuja, lakini tunarejea pale pale, hatua baada ya hatua. Hayawezi kutendeka mambo yote siku moja, wakati mmoja, usiku mmoja. Lazima hatua baada ya hatua. Tutazame wapi tumetoka Watanzania na tuko wapi sasa. Nadhani tunakokwendea katika barabara letu tumefika nusu nzima na robo, tumesalia robo na tutapafika. Na wenzetu hawa nitawataja sasa, twende mashaka mashaka kidogo, nao wako wanakuja. East African Federation inakuja. Hakuna mtu, hakuna yoyote anaweza kuzuia East African Federation, lazima itakuja. Lakini Watanzania, desturi yenu mnajua hatua, msiwe na haraka, mambo yanakuja. East African Federation itakuja na Waafrika wataona kwa macho yao, kwa sababu barabara liko tayari. Mimi sina zaidi bila kukuambieni hayo, na mstahamili wa Tanzania, mambo yote yatasafika hatua baada ya hatua. Asanteni.
Hayati Karume alijiamini mno, alitumia kila mbinu kuhakikisha muungano unakuwa imara na nia yake ilikuwa na nguvu thabiti ya muungano wenyewe.
Mara nyingi miungano mengine ukiangalia waliojaribu kutaka kuungana, manake moja ya changamoto waliokumbana nazo pengine ikachangia kwa kiasi fulani isifanikiwe ni ule inapofika suala la kugawana madaraka, kuwa watu kuanza kutokuaminiana vya kutosha na uchu wa kutaka madaraka ya juu kabisa yamechangia kutofanikiwa kwa miungano mingi. Sasa kwa upande huo uliozungumza, Karume yeye alionyesha upekee kwamba Alijua hayo, lengo ilikuwa ni kuungana zaidi na kutafuta maendeleo ya pamoja ya pande zote mbili za muungano. Kwa hivyo baada ya kuligundua hilo na akajua hicho kinaweza kikaja kikawa kikwazo, kwa hivyo yeye ndo alianza kutoa proposal, yani mapendekezo ya awali kabisa kwamba mimi nitakuwa makamu wa rais, Mwalimu Nyerere wewe utakuwa rais wa kwanza, kwa kujua kwamba kwa kuaminiana huku na kwa nia njema hii, manake tunaweza tukaenda mbali zaidi kwenye muungano wetu kuliko tukianza kukaa sasa kila mmoja anamtizama mwenziwe, nani atamwambia, nani ataanza, au kuanza kuweka vipengele ndani ya muungano kwamba miaka 5 utakuwa wewe, miaka 5 nitakuwa mie, miaka 5 atakuwa anatoka upande mmoja wa muungano upande wa pili. Wakati wa kuanza, maana yake lazima vitu hivyo visiwepo kwa faida ya ule muungano. Vinaweza vikaja baadaye, kama ambavyo baada ya muda hadi muda muungano wetu umeendelea kuboreshwa zaidi kutokiwa na, lakini pale awali kulitaka kujitoa, hali ya kujitoa kwa wale viongozi wakuu ili kuweka misingi. Vinginevyo maana yake tungelianza tangu pale kuanza kusema kwamba miaka 5 atakuwa huyu, miaka 5 ingalia pale pale hali ya kutokuaminiana pengine ingalianza kwa nini? Sasa ina maana mimi nikiwepo hapa miaka 5 na anakuja kukaa mwingine anatokea Zanzibar. Zanzibar yenyewe ni nchi chache, bado haijawa stable, imeanza kutoka kwenye mapinduzi, unakuja kumpa mtu aiongeze Tanzania yote. Sasa ile ingelianza kuleta pengine ingeliweza kuleta hali ya kutokufahamiana na muungano wetu ukawa haujaanza na msingi mzuri.
Kumbukizi ya miaka miwili ya muungano ilikuwa wakati mzuri kwa Mwalimu Nyerere baada ya Sheikh Abeid Amani Karume kutoa hotuba yake. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alitumia nafasi hii kujenga msingi zaidi. Ni kama alikuwa akihutubia dunia juu ya uthubutu wa Tanganyika na Zanzibar kuungana na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wananchi, leo ni siku yetu ya kuzaliwa. Tanzania tunazo siku tatu za kuzaliwa. Siku ya kwanza, siku ambayo Tanganyika ilizaliwa, tarehe 9 mwezi wa Disemba mwaka 61 ndipo Tanzania Tanganyika ilipozaliwa. Siku yetu ya kwanza ya kuzaliwa. Siku ya pili yetu ya kuzaliwa ilikuwa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 64 Unguja ikazaliwa. Na siku zote hizo tunaziadhimisha. Tunaadhimisha siku ya kuzaliwa Tanganyika, ikifika wote tunafurahi. Kama anavyosema Sheikh Abeid Karume hapa, tunasema maneno na wenye kuku tunachinja kuku. Tarehe 12 Januari ikifika tunaadhimisha siku ilipozaliwa Unguja, siku ya mapinduzi. Halafu tunayo siku ya tatu ya kuzaliwa. Ya kwanza ilikuwa siku ya kuzaliwa Tanganyika, ya pili ilikuwa siku ya kuzaliwa Unguja, halafu ya tatu siku hii ya leo tarehe 26 mwezi wa 4, siku ilipozaliwa Tanzania, siku Tanganyika na Unguja vilipoungana vikawa nchi moja. Leo tunaadhimisha kutimiza miaka miwili Nchi yetu ina miaka miwili, ina umri wa miezi 24 hivi leo, na tunafurahi kwamba tumetimiza umri wa miezi 24. Siku tulipoungana, nadhani kulikuwa na watu wa aina tatu. Muungano ule waliposikia umetokea, kulikuwa na makundi ya aina tatu. Kundi moja lilifurahi likashangilia kwa kusikia kwamba Tanganyika na Unguja vimeungana vimekuwa nchi moja. Kundi moja lilifurahi likashangilia. Nadhani kulikuwa na kundi la pili, halikufurahi, halikushangilia, lilinuna. Lilikuwepo kundi la watu walionuna, hawakupenda. Kulikuwa na kundi la tatu la watu walioshangaa tu, walishangaa tu, hawakufurahi, hawakununa, lakini walishangaa tu. Hii nini? Maana yake nini huu muungano? Hebu tusubiri tuone. Lilikuwepo hilo kundi la tatu, na yote makundi yale yalikuwa yana watu mbalimbali waliofurahi, walikuwemo makundi mbalimbali. Kila mmoja alifurahi kwa sababu zake mwenyewe tu, ana matumaini yake mwenyewe tu ya muungano huo. Anafurahi, ukimuuliza kisa cha kufurahi asema muungano, lakini anayo sababu yake mwenyewe, anafikiri muungano huu huleta ukamletea manufaa fulani. Aliyekasirika ukimuuliza unanunia nini, naye kuna sababu nyingi za kununa, kila mmoja ana sababu yake ya kununa. Anafikiri muungano huo una hasara mbalimbali, kila mmoja akikutajia atakutajia hasara yake, na hasara zile hazifanani. Na walioshangaa walishangaa.
Mwalimu alitumia hotuba hii kinaga ubaga kuelezea mtizamo mbalimbali ya muungano, huku akiweka tahadhari ya maadui wa muungano kutumia kila mbinu kuona Tanzania inaharibikiwa. Aliwataka Watanzania kusimama imara mno.
Hatuulizi maswali, hatuwezi kuuliza kwa nini tuliungana. Anayeuliza kwa nini tuliungana, kidogo akili yake haitumiki sawa sawa. Binadamu wote wanapenda umoja, wanapenda udugu, wanapenda urafiki, wanapenda kushirikiana. Inapokuwa hawana umoja, wanasikitika. Inapokuwa hawashirikiani, wanasikitika. Inapokuwa miongoni mwao pana chuki, sio kupendana, wanasikitika. Muungano huleta nguvu na mashirikiano na masikilizano, na mtengano huleta yale ambayo hawayapendi. Kwa hiyo binadamu umoja wanapenda. Huulizi, mtu mwenye akili haulizi kwa nini wameungana. Mtu mwenye akili haulizi kwa nini watu wanaishi mahali pamoja, hayuko mmoja huko mwingine huko, kila mmoja na lwake, hasemi na mwenzie hata kidogo. Binadamu wenye akili hawaulizi. Wanapouliza wanauliza kwa nini wanatengana, hawaulizi kwa nini wanaungana.
Kwa hiyo nasema Tanzania yenyewe leo inafurahi.
Mwalimu alitumia kila uwezo wake kuhakikisha muungano unaeleweka na unaungwa mkono na Watanzania wenyewe kila kona, na hili lilifanikiwa na inatajwa ndio umadhubuti wa muungano wenyewe hadi leo.
Mkubwa wa uimara wa muungano wetu ni mahusiano ya kidugu baina ya watu wa Tanganyika na watu wa Zanzibar kwa wakati ule. Tayari wakati ule walikuwa wanatembeleana, wanashirikiana katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hivyo haukuwa muungano wa kisiasa tu, ulikuwa ni muungano wa kidugu ambao ulikuwa unatekelezwa karibu kwa miaka mingi sana kabla hata kuja kwa watawala wa kigeni katika mwambao huu. Nchi zingine kwa mfano Misri na Syria waliungana, lakini kutoka Misri kwenda Syria ni mbali kidogo. Umbali ule ulifanya ugumu wa kudumu kwa ule muungano wa Misri na Syria. Pia Senegal na Gambia, wao sio mbali sana kijiografia, lakini hawakuwa na mahusiano ya kidugu ya karibu huko nyuma, mwingiliano haukuwa mkubwa. Pia lugha, baadhi ya watu walikuwa wanatofautiana lugha. Kwa hivyo lugha nayo pia ilikuwa ni kikwazo katika kudumisha baadhi ya miungano katika nchi za Afrika. Lakini kwa upande wa Tanganyika na Zanzibar, wote walikuwa wanazungumza lugha ya Kiswahili. Haikuwa ngumu sana, walikuwa na karibu tamaduni na desturi nyingi zinafanana. Kwa hivyo msingi huu unatokana na ule udugu wenyewe uliokuweko.
Mwalimu na Karume kwa walikuwa waumini wakubwa kweli wa umajumui wa Kiafrika. Wanaamini kwamba kuna siku kutatokea na shirikisho la bara la Afrika. Wameziona nchi nyingi zikishindwa, zikianguka, zikiporomoka. Iliyowaumiza watu wengi sana pengine katika dunia ni muungano wa shirikisho la Senegal na Gambia ambalo wengi walifikiri kwamba itafanikiwa, lakini likaporomoka ndani ya miaka 7. Kwa hiyo kulikuwa na uangalifu mkubwa sana katika kuunda muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwanza Mwalimu na Karume waliamua kufanya kwa usiri mkubwa kupita kiasi. Ndio maana kuna wasomi, nafikiri umesha wasoma wengine wameandika vitabu wakisema muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulichochewa na CIA, ulichochewa si na MI5, vyombo vya ujasusi. Lakini nimefurahi sana kwamba nimesoma kitabu cha Professor Sanders akipitia nyaraka za CIA wakisema la, kama kuna kitu kilitupita bila kuelewa ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Walifanya kwa usiri mkubwa hawa watu na kweli walifanya kwa usiri mkubwa. Ilibidi waondoe baadhi ya watu kuwaweka pembeni. Kwa mfano mimi ninavyofahamu ni kwamba Mzee Karume alihakikisha kipindi cha mazungumzo yanakaribia kukamilika, alihakikisha nampa safari ndefu sana Mohamed Abdulrahman Babu, kwamba hebu nenda huko nchi za mbali mpaka sijui Jamaika huko, kaangalie kila hiki, lakini akaenda huko nyuma, majadiliano yakaendelea. Na kuna mtu mwingine alikuwa na hasira sana mpaka amehusika katika kufungua kesi huku na kule. Yeye wakati mwalimu anaenda pale kukutana na Karume aliambiwa hebu ondoka kidogo, nenda para moja pale darajani na kutuma na ile kutuma. Ilikuwa ni kitu ambacho kinafanyika kwa usiri mkubwa, akielewa ni hatari, ni hatari kwa sababu aliyepinduliwa 64 alikuwa bado na watu pale wana chokochoko nyingi sana.
Historia hii yenye kutukuka inawapa Watanzania nguvu kubwa ya kujisikia fahari katika Afrika. Huu ni muungano ambao unaumiza vichwa wengi mno. Kila anayekula kiapo haachi kuturejesha kwenye kazi kubwa iliyofanywa na waasisi wa muungano huu, akitukumbusha kwa msingi mkubwa.
Muungano wetu umetuimarisha zaidi kama taifa, na kwamba muungano wa taifa letu unahitajika leo kama ambavyo tulihitaji mwaka 64. Hivyo basi hatuna budi kuulinda muungano huu kwa manufaa ya Watanzania wa kizazi cha sasa na Watanzania wa vizazi vijavyo. Matokeo ya sensa ya mwaka 2022 yanatuonesha kwamba Idadi kubwa ya Watanzania ni vijana. Kwa kuzingatia hilo, uimara na uendelevu wa muungano huu uko mikononi mwenu vijana wetu. Ninawasihi sana vijana wote wa Tanzania muwe walinzi wa muungano huu. Kumbukeni kuwa muungano huu ni urithi na tunu ya taifa letu na ni tunu ya Afrika kwa ujumla. Vile vile ni wasihi wanasiasa wenzangu kukumbuka kwamba muungano ni wa watu. Nitoe rai kuwa siasa zetu zijikite kwenye kudumisha mafanikio yaliyopatikana katika miaka 60 ya muungano na tudhamirie kufanya siasa zenye kuleta maendeleo, kuwaunganisha watu, kuthaminiana na kudumisha misingi ya utawala wa sheria. Kwa wananchi wenzangu, kama nilivyosema mara kadhaa, narudia kusema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu ulimwenguni na ndiyo inayozaa Watanzania. Jamhuri hiyo ni yetu na Tanzania ndiyo kwetu, hatuna kwengine katu abadan.
Huu ni muungano bora zaidi uliojengwa kwa jeuri ya Watanzania wenyewe, lakini wanawake walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha Zanzibar inakuwa huru ili kujenga muungano imara. Ilikuwa ni ahadi ya TANU na ASP. Baada ya Zanzibar kuwa huru, basi kungekuwa na muungano. Hapa majina kama Bibi Titi Mohamed na Lucy Lameki hayaachi kujitokeza.
Lakini pia tuwezi kuwasahau kama Bibi Titi Mohamed. Bibi Titi ni mmoja katika wabunge wa bunge la Tanzania aliyeshauri taarifa ya habari ya Sauti ya Tanganyika ambayo sasa ni TBC na Sauti ya Zanzibar ambayo ni ZBC ziungane kuwa na vipindi vinavyobadilishana. Alizungumza bungeni katika ukumbi huu huu, akashauri kwamba shirika la utangazaji la upande wa Tanzania bara na Zanzibar wawe wanabadilishana vipindi. Kwa hivyo miongoni mwa vipindi vya mwanzo kabisa vya TBC ni taarifa ya habari. TBC wanajiunga na Sauti ya Tanzania Zanzibar saa 1 usiku, alikadhalika na Sauti ya Tanzania Zanzibar wanajiunga na TBC saa 2 usiku.
Bila shaka umekuwa na wakati mzuri kufahamu kinaga ubaga. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakurudisha nyuma na kukupa simulizi pamoja na mijadala namna Tanzania ilivyounda upendo, undugu, uzalendo, kazi kubwa iliyofanywa na waasisi na wazee wetu. Mimi ni Amini Anthony Mgeni, asante kwa kuwa sote.
Mwaka 64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakungoja, walifanya chini nene Tanzania na itaja kuwekwa kwa CCM